Minister Raila Odinga says he would push for the referral of the ICC cases against four Kenyan suspects if he is elected president in next year's general election. Raila says Kenyan courts have been reformed and can now handle the crimes against humanity and charges against the suspects. Raila made the pledge during an ODM National Delegates Conference where he told his rivals for the presidency to brace for a bruising battle.
That 5 years ago Kenyan fought, many people died, many people became displaced. We want to say enough is enough. We want to close that chapter and we reconcile our country. And that's why I want to give an undertaking here that within the CORD coalition, we'll work together to bring a resolution to the United Nations Security Council to have the cases which are right now at the ICC in The Hague referred back and heard and dealt with here in Kenya.
Timu ambayo uko nayo kutoka Western na North Rift, I can assure you, leave Mudavadi for us. Eugene Wamalwa vile unajua, tutamleta, hachoki kutembea, tutamleta.
Sisi hapa Nairobi, watu wa Mulembe, tumesema tutawekwa kama watu tunauzwa kwa wholesale. Sisi hapana watu wa wholesale ya URP na UDF na hiyo ingine. Sisi tutasimama na ODM. Musalia Mudavadi aambiwe ya kwamba tuko nyuma ya Raila.
Nashukuru Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka na wenzake kwa kushikana, na ninasema hapa, mimi naamini kamwe katika uongozi wao Kenya sitaitwa mtoto wa spota tena.
The Kenya we want is here. The Kenya we want is here in the person of Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Pia congratulations kwa kuteuliwa bila kupingwa. Na mimi vile vile muniombee baina ya sasa na Jumatatu kusionekane mwingine mwenye kunipinga mimi.